Manchester City wametoka sare ya bao 3-3 dhidi ya Everton katika uwanja wa Hill Dickinson Stadium kwenye mchezo wa kiporo wa Ligi Kuu ya England EPL uliopigwa Jumatatu ya Mei 4, kwa maana siku ya jana mwaka huu 2026. Dakika 13 za hekaheka kubwa kwa Manchester City katika kipindi cha pili cha mchezo huo wa kusisimua wenye mabao 6 huenda zikawa zimewaharibia City nafasi yao kwenye mbio za ubingwa wa Ligi Kuu ya England. Mechi hiyo ya Jumatatu ilikuwa moja ya mechi bora zaidi msimu huu na matokeo yake baada ya kumalizika kumeleta mshangao mkubwa, huenda yakawa na athari kubwa mwishoni mwa msimu. Timu ya Pep Guardiola ilianza kwa kuongoza kwa bao 1-0 kupitia kwa Jeremy Doku, lakini ikaruhusu bao ama mabao matatu ndani ya dakika 13 kupitia Thierno Barry aliyefunga mabao mawili, moja likisaidiwa na kosa la Maguire na Joe O'Brien aliyefunga kwa kichwa. Sasa bado tunajiuliza. Hata hivyo, Erling Haaland alipunguza pengo mara moja na winga wa Ubelgiji Jeremy Doku akaisawazishia City kwa bao la kuvutia katika dakika za mwisho, lakini City wamepoteza alama muhimu katika mbio za ubingwa dhidi ya vinara Arsenal. Sasa hii ina maana kuwa hatima ya ubingwa sasa iko kabisa mikononi mwa Arsenal, lakini lini hasa ubingwa utaamuliwa? Baada ya sare hiyo dhidi ya Everton, kiwango cha juu kabisa cha alama ambazo Manchester City wanaweza kufikia msimu huu ni alama 83. Arsenal kwa sasa wana alama 76, hivyo wanajua kwamba ushindi katika mechi zao tatu zilizobaki utawapa ubingwa kwa sababu wanafikisha alama 85. Pia tofauti ya mabao ya Arsenal ni bora kwa mabao 4 kuliko City, jambo linalowapa faida kidogo, lakini yako mazingira ambayo timu ya Mikel Arteta inaweza kutoa ubingwa mapema kabisa tena Jumatano wiki ijayo Mei 13. Iwapo Arsenal wataifunga West Ham Jumapili na Manchester City wakipoteza dhidi ya Brentford siku moja kabla, kisha City wakapoteza tena dhidi ya Crystal Palace siku chache baadaye, Arsenal watakuwa mabingwa wakiwa bado na mechi mbili mkononi. Lakini kama timu zote mbili zitaendelea kushinda, mbio hizo za ubingwa zitakwenda mpaka mwisho wa msimu. Nukuu, mwendo huu ni pigo kubwa kwa Manchester City katika mbio za ubingwa, lakini lazima wajikusanye na waendelee, alisema mchezaji wa zamani wa Blackpool Charlie Adam kupitia BBC pale. Bado kuna uwezekano wa kutokea kwa matokeo ya kushtua ama kushangaza katika mbio hizo. Mechi hii iliyopigwa Hill Dickinson Palace Stadium ilionekana kuwa ngumu kwa City kabla ya mchezo na hatimaye ikawa hivyo, huku wakipoteza alama mbili muhimu dhidi ya timu inayonia nafasi za kucheza mashindano ya Ulaya msimu ujao. Anasema ni sare ni bora kuliko kupoteza, alisema Pep Guardiola kuhusu sare ya 3-3 inayoonyesha aina ya timu tuliyocheza nayo. Anasema ubingwa hauko mikononi mwetu tena. Awali ulikuwa mikononi mwetu, sasa haupo. Bado tuna mechi zilizobaki, tutaona kitakachotokea. Arsenal sasa wanajua kuwa ushindi ama kushinda mechi zao tatu zilizobaki kutawapa ubingwa wao wa kwanza tangu mwaka 2004. Mshambuliaji wa zamani wa Arsenal Thierry Henry alisema kupitia Sky Sports, sifikiri kwamba wanaweza kukubali kupoteza alama sasa, lakini ni kweli kwamba iko mikononi mwao. Hilo ni jambo la kweli. Nitabaki kwenye nafasi yangu, sitasherekea mapema, mambo bado. Sasa kuelekea kwenye mechi zilizosalia, City wana mechi tatu za nyumbani dhidi ya Brentford, Crystal Palace na Aston Villa itakayopigwa katika siku ya mwisho ya msimu, kwa maana Mei 24. Mechi yao ya ugenini iliyosalia ni dhidi ya Bournemouth. Hii ndiyo mechi yangu ama ni mechi ngumu kati ya zilizosalia kwa mazingira ya uwezo. Bournemouth wanaonyesha kiwango bora, lakini pia mechi itachezwa siku tatu baada ya fainali ya FA Cup dhidi ya Chelsea.
Wakati City wakilenga kutoa mataji matatu ya ndani, Arsenal sasa wana nafasi ya kutoa mataji mawili, ligi kuu na ligi ya mabingwa Ulaya. Arsenal wanakabiliwa na West Ham ugenini, kisha Burnley waliokwisha kushuka daraja nyumbani, kabla ya mchezo wa mwisho dhidi ya Crystal Palace ugenini. Thierry Henry amesema nina wasiwasi na mchezo dhidi ya West Ham kama nilivyokuwa na wasiwasi kwa City leo. Nahodha wa zamani wa England Wayne Rooney alisema kwamba anaamini Arsenal watashinda mechi zao zote zilizobaki na kutoa ubingwa. Alisema, "Tumesikia mengi kuhusu Arsenal kushindwa kukabiliana na pressure, lakini sasa ni tofauti. Nafikiri huu ni mwaka wao," alisema Wayne Rooney. Sasa swali mimi naliacha kwako, je, unadhani ubingwa EPL utaamuliwa lini? Hii ni Talent Media, mimi ni Ali Swale Mshana. Asante na kwaheri.